The teacher strike was among the key issues that dominated political speeches at various events across the country today, with Vice President Kalonzo Musyoka thanking teachers and their union in general for signing the agreement seeking to end the strike.
Allow me to thank all our teachers, wherever they are, those in secondary school and those in primary school, because they ended the strike yesterday.
Environment Minister John Michuki, however, reads mischief in the criticism leveled against Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta over the strike. Speaking in Kangema, Michuki accused the ODM party of using the strike to discredit Uhuru in a bid to create divisions within the larger Mount Kenya region.
Mambo ya employment, mambo kila kitu hurudi tu mahali ya pesa. Hakuna kitu unaweza kufanya bila pesa, ama sivyo?
Uhuru was the chief guest at the Mwea Classic Rally and later went to Kamukunji constituency for the homecoming of Yusuf Hassan, says that he was ready for the confirmation of charges hearing against him. Other politicians accompanying him, dwelling mainly on the Kibaki succession.
Kura ile nyinyi mlitoa zilikuwa nyingi, na mliona vile ODM walishangaa. Walishangaa.
Matokeo ya Kamukunji ndio itakuwa ishara ya 2012. Mnakumbuka? Na mimi nikasema hiyo ni vitisho baridi, walikuwa kule Western tukawanyoa.
Meanwhile, NARC Kenya leader Martha Karua was in Nakuru, where she took a swipe at various community council of elders for being used to force candidates on their communities. Karua said Kenyans, irrespective of their tribes, should be left to decide the kind of leader they want.
Kwa nini tutengane kikabila? Viongozi kama mimi ndio wanaeneza mambo ya ukabila wakati wa uchaguzi. Wanasema jamii yetu. Jamii ilikaa wapi? Ikasema huyo ndio atakuwa anaamua juu ya jamii.
Prime Minister Raila Odinga was in Transmara, where he directed the Ministry of Special Programs to buy surplus produce from the farmers to aid government response to the raging drought.
Na nimetoa amri kwa Wizara ya Special Programs kutoa pesa na kununua mahindi yote na ile maharagwe ambayo iko hapa kwenu.
Separately, Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi was in Amagoro drumming up support for the Orange Party, stating that it's the only party that values the implementation of the constitution. He hit out at the ODM rebels, urging them to opt out.
Kuna watu wameenda na tikiti ya ODM, wamefika huko, wamesahau ni chama gani kiliwapatia hiyo idhini. Anafika kule anatukana kwanza ODM, anaikashifu, alafu anasema anataka azidi kufanya nini? Kuwa ndani ya ODM. Kwani ulikuwa unajenga choo ndani ya nyumba ama ilikuwa nje?
Shem Oluchiri, KTN Saturday Night.